Yap, I hope uko poa. Mambo vipi? Mambo ni gani, mpenzi mdau na mfuatiliaji wa channel hii? Kama kawaida, ukitembelea katika website ya Bodi ya Mikopo leo tarehe 9 mwezi wa 10 2024, utakutana na tangazo linaloonyesha ya kwamba Bodi ya Mikopo ya MAHESB yametangaza orodha ya pili ya wanufaika wa 2024-2025. Wanafunzi wa shahada mwaka wa kwanza wako 30,311, wanafunzi wa diploma wako 2157, wanafunzi 588 kunufaika na Samia Scholarship. Jumla ya shilingi bilioni 99.7 zimetumika kuwagharamia mikopo na ruzuku ni shilingi bilioni 2.9. Hivyo tuende deep zaidi katika tangazo hilo. Bodi ya wanafunzi wa mikopo ya elimu ya juu almaarufu kama HESLB leo Jumatano Oktoba 9, 2024 imetangaza awamu ya pili ya orodha ya wanafunzi wenye sifa waliopangiwa mikopo na ruzuku kwa ajili ya mwaka wa masomo 2024. Makundi ya wanufaika katika awamu ya pili. Orodha iliyotangazwa leo inajumuisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliodahiliwa katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu na vyuo vya kati waliopangiwa mikopo kwa ajili ya shahada ya awali, wanafunzi 30,311 yenye thamani ya shilingi bilioni 93.7 za Kitanzania. Orodha ya awamu ya pili inafanya idadi ya jumla ya wanafunzi kufikia 51,645 waliopangiwa mikopo katika awamu ya kwanza na awamu ya pili kwa ajili ya kugharamia masomo yao ya shahada ya awali ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 163.8. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi wa kike ni 22,216 sawa na asilimia 43 na wa kiume ni 29,429 sawa na asilimia 57. Awamu hii ya pili inajumuisha pia mikopo ya stashahada yani diploma kwa wanafunzi wapatao 2157 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.6. Wanafunzi wengine 45 ni wa shahada ya uzamili waliopangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 205.6 na wanufaika 16 wa shahada ya uzamivu waliopangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 215.6. Kuhusu kutangazwa kwa orodha ya tatu, HESLB inaendelea kupokea taarifa za udahili kuwezesha kupanga mikopo na kutangaza awamu ya tatu ya orodha ya wanafunzi waliopangiwa mikopo kwa mwaka 2024-2025 itakayotangazwa siku chache zijazo, ili kuwawezesha wanafunzi waliopangiwa mikopo kuendelea na taratibu za kujisajili katika vyuo walikodahiliwa. Samia Scholarship. Taarifa hii pia ina idadi ya wanafunzi 588 wa shahada ya awali watakaonufaika na fursa za Samia Scholarship kwa mwaka huu 2024-2025 ambao wamepangiwa ruzuku yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9. Wanafunzi hawa ni wenye ufaulu wa juu katika tahasusi za sayansi na waliodahiliwa katika vyuo mbalimbali kwenye fani za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati na sayansi za tiba. Wito. HESLB inakumbusha waombaji wa mikopo na ruzuku wenye sifa kwa mwaka 2024-2025 ambao bado hawajapangiwa mikopo au ruzuku kuendelea kufuatilia taarifa za maombi yao kupitia SIPA wakati taratibu za uchambuzi na upangaji wa mikopo na ruzuku zikiendelea. Taarifa hii pia inapatikana katika website ya Bodi ya Mikopo, yani www.hesb.go.tz, na katika kurasa za mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na X, yani zamani Twitter, kwa jina la HESLB Tanzania. Hivyo upatapo taarifa hii, tafadhali mjulishe na mwenzio, mwambie kabisa Mr. Sharak aka Teacher Sharak ametuweka bayana kuhusiana na taarifa hii, na twende tukasubscribe kwa wingi. Asante, endelea kuwa nami mpaka mwisho.